Shabani, asalamu alaykum.
Salamu.
Wema.
Alhamdulillah, Singidani salama, tumekula kuku, tumemaliza, tunaelekea Mwanza baada ya mechi ya jana kufa, leo tunaelekea Mwanza.
Shabani, tuanzie hapa kwenye mchezo wa ligi kuu baina ya Simba ya Young Africans na Azam FC. Mchezo ambao watu wengi sana kwa kuna baadhi ya maneno yanazungumzwa, ila kuna baadhi ya vitu ambavyo vimeonekana sio vya kiungwana. Shabani, tuanze kuongelea vile vitu ambavyo sio vya kiungwana kwenye mpira wetu.
Sisi tunasema kila siku, nadhani sasa hivi na kuna vitu vinaanza kuonekana wazi. Hawa jamaa na ndo walikuta Chamazi bomba za sindano kwenye vyumba vyao. Lakini hao ndo watu ambao wanatuhuma nyingi. Juzi tu tumeenda kucheza Zanzibar kwenye vyumba vyetu, wanalazimisha tuingie, wametoboa matundu. Leo yule mtu alokamatwa mtu wao. Sasa yule walomkamata jana kwenye vyumba vya Azam, sio anafanya nini usiku wa manane? Mtu wao na wambane yule mpaka aseme. Mimi nitashangaa sana kama wataenda kumwachia yule mtu ambaye anashiriki kwenda kuzuru mpaka wachezaji wetu, kwa sababu wachezaji maisha yao mpira. Unapowawekea makemiko ya madawa na ukatumwa wewe ukafanye, wachezaji wanaathirika, wana familia zao. Mimi nadhani sasa hivi serikali ifikie kipindi ichukue hatua. Yule alokamatwa asiachiwe. Wambane mpaka amtaje mtu aliyemtuma ni nani.
Kuna nyuma ya hili kwenye
Lazima kuna mtu yule hana nguvu ya kwenda mwenyewe. Lazima kuna mtu. Sasa kama kuna mtu ambaye amemtuma, serikali wambane yule bwana, wamgonge sana katika ugoko. Atasema tu alomtaja, atamtaja tu mbwa anayemfuga.
lazima atasema viongozi.
Hamna mbwa ambaye afugwe mjini. Atamtaja tu
Na Shabani yule mtu kwa madhani watu wengi sana wanasema ni upande wa pili Young Africans, ila hakuna uthibitisho sasa hivi.
yule mtu wao. Sisi tunajuana bwana. Sisi tunajuana. Yule pale mtu wao, na wallahi lazima Mwenyezi Mungu ananisikia na Ramadhani hii. Wanachokifanya sio kitu sahihi. Ndio maana hata tajiri wao akiulizwa Yanga bingwa. Kumbe ndani nyuma kuna mambo mengi.
Kuna madudu yako nje.
Kwa sababu gani vitu vyote kila siku mabomba sindano wao. Leo wameenda kukutwa na yule bwana anaenda mechi mnacheza na Azam kesho usiku ulifuata nini? Yule wambane atamtaja.
Yule aseme.
Atamtaja tena yule amgonge kweli ili iwe fundisho.
Ile Shabani imekuwa kama tamaduni za timu zetu kubwa hizi mbili Simba na
Wale wa shamba si hatuna tamaduni hiyo. Hatunaga tamaduni hiyo sisi. Sisi tunaandaa timu. Umeona jana Arusha mechi imeisha, tunageuka leo tunaelekea Mwanza tarehe 19 tunacheza na Pamba. Hatuna tamaduni hizo, wao ndio tamaduni hizo. Kwa sasa kama ndio kuna bodi ya ligi kuna nani wahakikisha wanasimamia hili. Yule jamaa waliomkamata jana, yule ndo atawataja alowatuma.
Yule akimkamata vizuri.
Wamgonge kweli kweli mpaka humu kwenye vifundo mpaka kwenye shingo.
Aseme.
Kwa sababu gani haiwezekani yule kama katumwa leo amemuona. Ina maana yule mechi nyingi anatumika. Ndio maana hata sie mechi zetu nyingi mara utakuta mtu karekodi kitu, kuna mtu anatembea na sisi. Ila tuambie tutakapomtia mikononi atatueleza.
Atakuwa ni zaidi ya yule aliyokamatwa.
Sisi tutamsaidia Mwafyere kazi yake.
Mtamsaidia?
Mwafyere kazi yake anayoifanya.
Shabani ulimsikia Makonda akasema kuwa hivi viwili mnachimba chimba sana.
Ameogopa kusema, lakini watu wanaofanya vile wanajulikana.
Mmeuharibu uwanja.
Kwa sababu wao ndo walokimbia uwanja, wakaondoka kaenda Zanzibar, wakaita Guantanamo uwanja wakaona ufai. Wao ushaona Simba kakimbia Tanzania bara, uwanja wa Benjamin Mkapa.
Hapana.
Waliofanya ni wale. Mzee Makonda kwa sababu mtu mzima tu kaongea, lakini waliofanya ni wale, na ndio maana wamekimbia uwanja. Waliona Simba kakimbia uwanja.
Sijaona.
Sisi hatuna mambo hayo. Mimi nasema hivi, nasisitiza. Yule bwana alomkamata jana, wamgonge mpaka amtaje alomtuma.
Yule ndio chanzo cha kusema yote.
Yule ndo anajua, yule ndo anamjua alomtuma. Yule hawezi kwenda mwenyewe vile. Hamna mbuzi anayezungula mjini akawa hana mwenyewe.
Lazima awe na mfugaji wake.
Yule ana mfugaji. Sasa yule atamtaja alomtuma akapulize aende akafanye vitu anavyotakiwa kufanya.
Na Shabani Mheshimiwa Makonda akaenda mbali akasema kuna kitu kinaua nyasi.
Na ndio maana nakwambiaje, Simba uwanja wetu Benjamin Mkapa. Na watu wengi tunajua uwanja wetu Benjamin Mkapa. Benjamin Mkapa katika waliohama wote Simba amehama. Kama Singida sijui, kama Azam, umeona Simba amehama. Si Zanzibar tunalazimishwa kwenda kucheza. Uwanja wetu ni Benjamin William Mkapa, ndio uwanja ambao wenye damu yetu. Sasa wale ambao uwanja ule wao sio damu yao, ndio wameweka vitu vyenye makemiko, ndio maana uwanja unaonekana kama vile nyasi zinakufa. Na mzee Makonda kaliona hili. Sasa mmoja kati ya wanaoweka makemiko jana akakamatwa, wamgonge.
Aseme.
Wamgonge. Yaani yule wamgonge tena humu. Wamgonge yule atasema tu, hana nguvu ya kuzuia yule.
Shabani, inawezekana kweli kusema?
Mwili wake maputo tu, akimgonga sana anaongea vizuri kabisa.
Inawezekana Shabani.
Atamtuma mbuzi yule, si mbuzi wa mjini, atamsema anayemfuga hapa mjini.
Na Shabani, nyinyi mmekuwa mnalia upande wa pili wana meno sana, wanang'ata. Ni zaidi ya bodi ya ligi.
Sisi tuseme hivi, yani bodi ya ligi ishaharibikiwa, haina mpango wote. Bodi ya ligi wamekuwa kama vile wao ndo TV, jamaa remote, na sisi tunalijua hilo.
Tuambie tu bodi ya ligi, bodi ya ligi, bodi ya ligi. Wao ndio wanaharibu mpira wa Tanzania.
Wao ndio
wanaharibu, wakae vizuri, watoe maamuzi sahihi. Inawezekana vipi? Haya, Azam alikuwa za Chamazi, kilichowaleta kwa Mkapa. Tanzania Prison wakaanza Tabora inasoma. Uwanja wa Sokoine umeenda kufungiwa bila sababu, uwanja mzima. Wamewaleta Tabora wamekataa. Wamewapeleka Dodoma, uwanja mbovu. Hiyo sio maamuzi yao mabovu.
Hapo lazima tufikirie vitu vingi.
Wale bodi ya ligi kuna watu wana remote.
Na watu wako upande wa pili.
Na ndoa wao kumbe nani? Ukimuuliza tajiri wao Yanga bingwa. Kumbe kuna mambo mengi nyuma.
Msimu huu ng'andu kwa ng'andu tunaweza kusema.
Sio msimu huu, sisi ndo machampio wa kweli kwenye nchi hii. Sisi ndo machampioni wa kweli kwenye nchi hii. Wengine wote unga unga mwana. Ndio maana miaka minne tuliobeba sisi. Tumefanya timu yetu, tumepeleka timu nne katika nchi ya Tanzania, timu nne. Kwa miaka minne yetu. Miaka minne tuliofanya sisi vizuri, tumekuwa nafasi ya 5. Wao miaka minne yao ligi imeshuka hii.
Wamekuwa nafasi ya 10.
Na ligi imeshuka. Sasa uone kubwa jinga lile lina miaka toka 35 leo liko nafasi ya 10 kwenye ubora. Wewe uone kama lile kubwa jinga.
Ni hatari sana.
Kwa hiyo mimi niwaambie watu, msisitizo wangu wa leo hapa, niko Singida naelekea Mwanza kuhakikisha mechi ya tarehe 19 dhidi ya Pamba tunapata matokeo. Huo ndo wajibu wangu. Msisitizo wangu wa leo, yule aliyekamatwa agongwe mpaka ataje.
Ndio msisitizo wako.
Ndio bwana, serikali shirikiani nao TANAPA sio na wengine hao. Huyo mtu mgongeni mpaka mseme mbuzi yule anafugwa na nani mjini.
Nisikia ndugu yako anasema Simba sasa hivi na vitu viwili. Na kitu cha kwanza kuombea Young Africans wapoteze na nyie mshinde.
Sisi tunaangalia mechi zetu. Yanga mdogo sana kwenye nchi hii.
Yanga?
Sisi wakubwa tunamwombea yeye kama nani? Yeye mdogo, si mechi yule mshamba mtoto mdogo, sisi tunaangalia mechi zetu bwana.
Afisa habari wao alisema
Sisi tukishinda mechi zetu tunatoboa. Kama wao wanatuangalia wao, sisi hilo hatujui. Sisi tunachoangalia mechi zetu. Sasa kama wao wanatuangalia hiyo hiyo juu yao. Sisi tunaangalia mechi zetu tunashindaje. Ndio maana baada ya kumfunga Singida hapa, ndugu yake toto lake, tumeenda Arusha imenyesha mvua, tunaenda kwa toto lao lingine Pamba Mwanza. Tukitoka Mwanza tunarudi kugeuza na TRA tarehe 22. Hiyo ndo kazi yetu, hatumwangalie yeye kafanya nini.
Ila tano nyingi Shabani.
Hamna, limeisha hilo.
Alama tano nyingi.
Hakuna alama tano.